Naam, tuelekee huko Vihiga. Walimu wa shule za upili tawi la Vihiga wametishia kutoa notisi ya mgomo kufuatia kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mwongozo mpya wa kupandishwa vyeo kwa walimu nchini. Walimu hao wameshtumu tume ya mishahara na marupurupu nchini SRC kwa kukwamisha utekelezwaji wa mageuzi hayo kwa kuchelewa kutoa mwongozo wa kifedha unaohitajika ili kufanikisha hilo. Hata hivyo, akizungumza mjini Mbale, katibu mtendaji wa KUPPET tawi la Vihiga Charles Otiende alisema tume ya kuajiri walimu TSC iliwasilisha mwongozo huo kwa SRC mwezi uliopita ili kupata ushauri kuhusu namna ya kutekeleza kifedha, lakini hadi sasa zaidi ya miezi miwili baadaye hakuna majibu yaliyotolewa. Alisema kwamba hali hiyo imewaacha maelfu ya walimu wakiwa na wasiwasi kuhusu kupandishwa vyeo na nyongeza ya mishahara yao waliotarajia. Otiende pia alionya kwamba iwapo SRC haitatoa msimamo wake ndani ya siku 14 zijazo, KUPPET itafanya mashauriano na wanachama wake kabla ya kutoa notisi rasmi ya mgomo.
Up to now, it is 2 months down the line, the document has not, SRC has not even recognized or acknowledged to have received that document, and our teachers are worried that SRC is stalling the whole process of removal of CPG. So as a union, we want to demand that SRC must within 14 days communicate to the Teacher Service Commission with their advice or with a roadmap plan on how they are going to conclude the exercise, so that to allow the Teacher Service Commission to request for the necessary resources from the government to implement the new job groups. And within 14 days, if we shall not have received communication from SRC, we shall advise our members on the next course of action.
Naam, tukiachana.